Uzito sio kunena maneno yasiyofaa. Kumbuka ulimi unaumba. Haleluya. Methali 18:21. Yaani mama mwingine ana mimba, ndiye anajifanya amechoka, yule mtoto naye atakuwa regerege. Yaani mimba inakuwa kituko sasa, hata kusogeza kikombe hapo hawezi, yuko tu hivi, nina mimba, nina mimba. Hata kuinama kuosha vyombo hawezi, nina mimba, siwezi kuinama kuosha vyombo. Jamani, kweli ndio hivyo? Nina mimba, hata kufua nguo hamna, mpaka atafute mtu akuja kumsaidia kufua. Sasa unategemea yule mtoto atakapozaliwa atakuwa na nguvu, atajishughulisha? Maana umeshamuumbia ujauzito wake tangu tumboni uvivu. Mwingine anakula maudongo, ananunua mapemba, amejaza limfuko, amekazana na meza. Mapemba yenyewe yanatengenezwa manza pale, yanakanyaga kanyagwa, yanatemewa na mate. Kwani ndivyo anavyoshauri ule mapemba? Hivi wewe mtu umeokoka kweli unakula mapemba au maudongo? Mungu alimwagiza nyoka si ndiye ale maudongo na mavumbi? Sasa wewe unakulaje? Mwingine ameng'ang'ana anachimba makisuguu, mwingine anakula mamikaa. Wewe una Roho Mtakatifu anakutuma ule mkaa. Kwa hiyo mtoto akizaliwa amejaa mamikaa. Unatakiwa mama mjamzito ule vyakula ambavyo vinamjenga mtoto. Alafu mama unafanya shughuli ili yule mtoto azaliwe yuko mchangamfu. Katoto sasa hivi wanazaliwa mtoto mdogo tu ana homa. Mbona sisi tulikuwa tunazaa wa kwetu anamaliza anakwenda tu kwenye chanjo miezi mitatu, minne, mitano mtoto hajaugua homa. Sasa hivi wa mama tumekuwa wavivu, mabinti wa sasa. Akibeba mimba ni chips mayai. Baba, yani nasikia na mimi nachotamani kula ni chips. Usiku akipika wali, natapika, mimi nataka chips na soda ya Pepsi. Mtoto anazaliwa ni chips. Akisha kuwa ni chips. Maana ndicho chakula alikuwa anakula yuko wapi? Tumboni. Lakini mimi nawaambia niko idara ya afya. Mwanamke mjamzito anatakiwa ale vyakula vyenye protein, vyenye kuweka nguvu. Unywe maziwa, upate yai, upate matunda. Lakini wasichana sasa hivi matunda hawataki. Wakijitahidi tunda ni tikiti maji. Machungwa hawataki. Parachichi wakijitahidi kidogo. Sana sana ni chips mayai. Haleluya. Matokeo yake akizaa mtoto wa kiume. Sasa hivi watoto wengi wa kiume nguvu zao zinakuwa chache. Wengi wanafunga ndoa anakaa mwaka mmoja wa pili hawajapata mtoto. Mwanamke anakuja anapimwa, anapimwa kila kitu kiko sawa. Tunamwambia kamlete mme wako. Mje na mme wako. Anakuja mwanaume kuja kupima, nguvu hazitoshi, mbegu hazitoshi. Kisa chips mayai. Haleluya. Tena mayai ya kisasa. Tunaanza kuambia kampikie mume wako ugali wa mtama. Alafu mtengenezee karanga, mpe na maziwa. Mpe na mbegu zile za maboga, kaanga au anatafuna. Mpe chakula mihogo, mpikie ale. Maana amekuwa anakula chips mayai na soda za Coca. Mungu ameona watu wameshaharibika, amewapa na wataalamu dawa, anawapa na dawa zingine. Lakini na hizo anapewa. Lakini watu hawataki kula ugali wa mtama. Hivi Danieli walikula chakula gani? Mtama. Na walipokuja kuonekana walionekanaje? Sasa tunataka ugali mweupe wa mahindi. Kwenye Biblia wameandika mahindi. Alafu hayo mahindi yanakobolewa. Mwingine anayaroweka. Anamaliza kila kitu anapikia mwanaume. Ndio mtoto anakuwa anakula chakula cha namna hiyo tu. Akija kuoa mwanamke, mnaanza kukemea, toka shetani la bugumba, toka kwa jina la Yesu, toka Bwana mpe. Ampe mimba Mungu, nyinyi wenyewe mmeanza kuvuruga tangu mwanzo. Unajua kuna wakati mnakemea mpaka shetani anashangaa. Anamwambia Mungu, hivi kwani mimi nimefanya nini hapa? Si wenyewe anakula chips mayai. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati wa ujauzito, mama unatakiwa ule chakula, ule mboga mboga, majani ya kunde. Ni mboga ambazo zina protini nyingi. Majani ya maboga, mchicha mama mwaga hapo nyumbani. Mwagilia mchicha wako uvune. Sio mchicha naye unaenda kununua.
Umewekewa madawa, alafu na mimba mtoto, ukimwaga hapo mchicha ukaumwagilia, haumewekapo na mavi ya kuku au ya ng'ombe, matuta mangapi hapo, hujala mchicha mzuri. Sasa hivi tuko wavivu. Wengine hata kushika jembe saizi hawajui. Mvua zinaanza, yeye anasogea nina mimba. Mwingine ya miezi miwili mitatu nina mimba. Sisi tu, mimi ni mfanyakazi, nilikuwa nabeba ujauzito mpaka siku najifungua niko ofisini. Haleluya. Ninatoka ofisini jioni, asubuhi naenda kujifungua. Asubuhi wafanyakazi wanakuja kuambiwa mama Kibondo kajifungua. Na nilikuwa ofisini nachapa kazi, hakuna mtu aliyejua kama ninauma uchungu. Na wakati wanaanza kusikia mauchungu. Lakini sasa hivi watoto wetu hatuwafundishi. Neno linasema mwanamke wa Kiebrania hata walipokuwa Misri, walipotafuta mbinu ya kwamba wawaue watoto wao wanapojifungua, waliwaweza. Maana wale wanawake walikuwa jasiri, walikuwa na manguvu, walikuwa wanajiamini. Yule mzalishaji anakuja anakuta mwanamke ameshajifungua. Sasa hivi hospitali paka tunawaambia wafanye mazoezi. Anakuja anakata wiki 3, mle wiki 2. Mradi amesikia katumbo kamekata tayari, mme wangu naumwa uchungu. Au huku kwenu hawapo? Ninauma uchungu, kumbe kamekata tu katumbo kidogo. Anakuja anakaa hospitali sasa kitandani, aletewe chai, nini, chips. Chakula gani tukuletewe? Na siku hizi wanamsema wanajiita baby. Eti kila siku ni vitoto. Haleluya. Yaani anakaa hapa mpaka mwisho anamruhusu nenda binti nyumbani. Nenda kwanza. Alafu utarudi. Au anamwambia anza zoezi. Tembea. Nenda huko rudi, leta chai ya rangi. Jamani, wakati tunazaa tulikuwa tunapewa chai ya rangi. Yaani hata wauguzi tulikuwa tuwasumbui. Lakini sasa hivi mama atapika chai ya rangi asubuhi, jioni anapeleka chai ya rangi. Matokeo yake wanamfanyia nani? Wanamwekea drip ya uchungu. Kwa sababu hatujishughulishi na watoto wetu. Mama tulikuwa tunatoka, unatoka hapo una mimba, umetoka kazini, naenda majarubani kuvuna mpunga. Naenda kuangalia kitu na kucha, nafanya zoezi. Watoto wetu wanakuwa na nguvu. Mtoto ikifika wakati wa kutoka anatoka. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ameshazoea, mimi mwenyewe nimeshazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tunaandaa watoto wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.